Huenda kabila la Kimakonde likawa la kwanza kugundua urembo wa kujichora mwilini kwa kutumia vitu vyenye mchakari maarufu kama tatuu kwa lugha ya kigeni inavyoitwa. Kabila la Makonde linapatikana kusini mwa Tanzania, linaeleza kuwa lilianza kutumia michoro ya tatuu tangu kizazi na kizazi cha mababu, ikiwa ni sehemu ya urembo, alama katika familia na njia ya kukwepa kuchukuliwa katika utumwa. Mila na desturi ni miongoni mwa tunu zinazotambulisha makabila mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ingawa kwa kiasi fulani baadhi ya tunu hizo zinaonekana kutoweka taratibu. Kwa mfano, katika mkoa wa Mtwara, kabila la Makonde lilitumia sana utamaduni wa kuchanja usoni, kuboa eneo la chini ya pua na kuvalisha ndonya. Utamaduni huu unaelezwa kuanzia katika taifa la Msumbiji, na kila mmoja amekuwa akieleza lake kutokana na namna utamaduni huo ulivyotumika.
Tumia urembo. Basi ukimwona mwenzako amechanja, amepaka mafuta, anapendeza.
Tulikuwa tunachanja tu kupendeza. Walikuwa wanapendeza. Wanachanja basi kupendeza. Sasa watoto wa siku hizi wameacha, wataki.
Sio wanawake tu ambao walikuwa wanachanja, kwani hata wanaume nao walikuwa wakichanjiwa kwa ajili ya kuwavutia wanawake.
Kile ile chanjo, kama wewe ukuchanja, unapata na mimi, wewe kijana kutongoza. Anakuona muoga. Kusema huyu mwanamke muoga sana huyu. Basi wanaume wote anakupapaliki, hadi nginyata mna gani, anakupaliki wewe. Ilikuwa inapendeza.
Kama kuchanja zamani hapo walikuwa wanamwambia nenda kachanje. Kama uchanje mimi sikutaki.
Pia na urembo huo kupendwa sana, lakini ni nadra katika zama hizi kumuona Makonde mwenye chale na ndonya, hasa unapotembelea katika maeneo ya asili kama wilaya ya Tandahimba na Newala.
Lakini sasa siku hizi wewe Msumbiji wewe atakutongoza. Kijana nzuri, vijana kama hao, kama huyu wakati ngali amesanja huyu kwetu, lakini siku hizi hawachanji.
Waliweka chanzo siku hizi nao wameacha ajili watoto wataki kuchanja.
Filimoni Thomas ni mtoto wa Bi Lucian Tadea, anaeleza sababu ya mila ya kuchanja kupotea.
Ni mila, ni nyakati zile zilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa muda ule pale bila vile ndio achukuliwi, na kama hususan sisi kabila la Kimakonde, yani bila vile pale ndio wewe unakuwa hujulikani kama wewe ni Makonde, unajulikana kama ni kabila zingine, labda ni Msangano, sijui Mnyungwa, labda sijui huko itakuwa ni sababu sisi kule Mozambiki wenyewe kuna makabila kama unavyoona Tanzania hii hapa hii kuna makabila karibu 20 na kitu.
Kwa upande wake, Telesia Ambrose anaeleza alivyopinga mila hiyo baada ya baba yake kumtaka achanjwe.
Babangu aliniambia nichanje, lakini sasa mimi nilikataa. Kwa hiyo sasa utamaduni huu umeshapita na wakati.
Hata hivyo, TV hii iliwauliza Bi Paulina na Bi Lucian yapi matamanio yao katika kuendeleza utamaduni wa kuchanjwa.
Fanya na watoto siku hizi hawataki. Hata ndio ninakwambia Wamasai huko, Aruza huko siku hizi, hata wewe utakaa nao, utampigia kabila yako, kumbe Mmasai. Unasikia? Mmasai, unajua huyu Mmasai. Kule wako mara mbili Wamasai, wengine sikio hili linafika hapa, anazinga ng'ata.
Mimi toe ushauri, wenyewe wataki, tawalazimisha.
Michoro hiyo ambayo inaelezwa baadaye kuigwa na wazungu na kuiboresha kwenye michoro yake imegeuka kwa maarufu sana duniani, huku kabila lenye asili yake likianza kupoteza uhalisia wa alama hizo. Kutoka hapa mkoani Mtwara, Mohamed Mwaya, TV.